What's up, what's up, wana Fuse? It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Lakini kwanza tunaanza kwa salam. Assalamu alaikum, shalom, Bwana asifiwe. Apple wametoa tamko rasmi la iPhone 15 kupata joto kali. Habari nzuri ni kwamba inatatulika kwa software fix, sio tatizo la kihardware. Apple anasema kwamba tatizo la joto kali sio hatarishi wala haliathiri performance ya muda mrefu, na pia kwamba iPhone zina system za kuprotect pale joto linapozidi kiwango. Sasa nini kinachosababisha joto hili? Cha kwanza ni app za third party ambazo zimekuwa updated recently. Unaweza kuotea moja ya app inaweza ikasababisha hili tatizo ni nini? Apple wametaja tatu. Mojawapo ni Uber, ya pili ni games kwa wale ambao wanapenda arcade games ya Asphalt 9 and Instagram. Apple wamesema wanashirikiana na haya makampuni kwa ajili ya kutatua tatizo hili, ila pia lawama zote sio tu kwa third party apps. Kuna tatizo bug kwenye iOS 17. Kingine cha kuzingatia kwenye maelezo yao, Apple wanasema kwamba simu, yani iPhone, baada ya kurestore au kuset up simu mpya, wamesema kwenye siku chache za mwanzo utaisikia itakuwa na joto kali, na hii inasababishwa na background activities. Background tunamaanisha kwamba kuna kazi inaendelea kufanyika ambazo sisi hatuhusiki nazo wala hatuzioni. Kingine walichotaja ambacho kinaweza kusababisha joto kali ni wireless charging. Ila katika pitapita zangu kushawahi kuwa na report baadhi ya wataalamu wa tech ambao wanasema huenda kukawa kuna tatizo kwenye fabrication ya processor au ubongo wa iPhone 15 Pro ambayo ni A17 Pro chip hiyo. Ila ukweli uko wapi? Time will tell. Muda ndo msema kweli siku zote. Na hapa ndo mtajua mara nyingi sana DJ Sma huwaga na kushaurini kiroho safi na kukupeni mwongozo. Na nilishasema mara kadhaa, ikitoka product mpya, kuwa mpole kidogo, vumilia kidogo. Kama hauna haraka au hauna dharura. Kama una haraka nayo na una dharura nayo, it's a gamble. Vumilia, acha batch ya kwanza itoke, iingie sokoni, watu watumie. Kukiwa kuna flaws, bugs au defects, taarifa zinarudi kwa mtengenezaji, na hii haihusiani na simu, hii inahusiana na kila kitu, iwe ni TV, iwe ni magari, iwe ni simu, iwe ni laptop, chochote. Acha batch ya kwanza itoke, watu watumie, watoe feedback kama ina matatizo, then kampuni husika itarekebisha. Inapotoka batch ya pili inakuwa bora zaidi kuliko batch ya kwanza. Na hii ni especially kama tatizo ni la hardware. Kama ni software it's very simple, watatoa updates, uta download, tatizo linakuwa solved. Lakini kama ni tatizo la hardware, sio kwamba unakuwa umepata hasara, ila unakuwa una mlolongo. Watafanya kitu wanaita recall, watakwambieni mrudishe vifaa vile. Kwa hiyo utarudisha vile vifaa, either watakupeni replacement, watakupa kifaa kingine, au watakurudishieni hela zenu, kama ilivyotokea kwa Samsung Galaxy Note 7 ambayo ilikuwa inalipuka lipuka sana. Sasa kasheshe inakuja kama umenunua simu yako kwa njia ya magumashi, ina maana imekula kwako. Au kama supplier wako akakuletea simu ambazo kanunua kwa njia ya magumashi, utapigwa sana Kiswahili. Ila of course naelewa kuna karaha fulani ka muda mfupi kuwa wa kwanza kupata chombo kipya mjini. Je, unatumia iPhone 15? Modeli yako ni model ipi? Je, umegundua shida yoyote? Tukutane kwenye comment section. Hata kama unatumia iPhone model ya 14 kurudi nyuma ambayo inakuwa supported na iOS 17, umeionaje? Inapiga mzigo fresh au ina tatizo lolote? Tukutane kwenye comment section. Na kwa wana Fuse group la WhatsApp hili hapa, hii code ukiscan inakupeleka na kukuunga directly kwenye group la Fuse Technology 101 la WhatsApp. And namba hii hapa kwa mwana Fuse yoyote ambaye anataka kushow love, unataka kusupport Fuse, unataka kutuma chochote, namba hii hapo, chochote utakachoweza kutuma tutakipokea kwa mikono miwili na tunasema asante in advance. Na kwa wale ambao walikuwa wanaulizia zile taa ambazo nilizipost baada ya kufanya review, ingia Instagram kwenye page ya Toys of Technology. Hii hapa Toys of Technology, utazikuta hapo na product zingine nyingi ambazo ni DJ Sma naziagiza directly from UK. Nimezijaribu, nimeridhika nazo, ndo ninakuleteeni. Ukiwa na swali lolote, namba hii hapa. Ila naomba ieleweke, hii namba ni ya WhatsApp tu. Ukipiga kawaida simu yako haitopokelewa, ukituma SMS ya kawaida text yako haitakuwa replied.
Tuma message ya WhatsApp na nenda direct kwenye point, usianze ni aje, mambo vipi, inakuaje. Wana Fuse, tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255. One love.
It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ Sma 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.